Ukipita hii njia utakuta Mheshimiwa Meya, upande ule kule watu wameendelea kujenga kule. Mimi kama mkuu wa mkoa sifurahishwi na ujenzi unaoendelea tena kule. Hapa inawezekana mlijenga kuwasaidia watu wengi, lakini kama kuna hela upande ule mmeshachukua, hizo hela mzirudishe kwa wenyewe, kwa sababu lazima tufike wakati tuwe na uwekezaji wenye tija. Ila wafanyabiashara wengi wa eneo hili mnanidondosha, wengi ni wachafu. Maeneo yenu ni machafu, wala hayapendezei hata mtu wa heshima kuja kukaa hapa.
Gilly Bonny Online TV.
Mimi niwashukuru sana na nikushukuru sana mkuu wa wilaya na mstahiki meya kwa maelezo mazuri, na niwashukuru sana wafanyabiashara wa eneo hili. Ila wafanyabiashara wengi wa eneo hili mnanidondosha, wengi ni wachafu. Maeneo yenu ni machafu, wala hayapendezei hata mtu wa heshima kuja kukaa hapa. Kwa jambo langu la kwanza kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, ule uongozi wote unaohusika hapa, fanyeni kazi ya kuhakikisha panakuwa safi. Lakini jambo la pili, hii ndio bichi muhimu sana hapa kwetu Dar es Salaam. Ina urefu wa kilomita karibu 2 plus. Maana yake ni bahati kubwa kuwa na bichi ya namna hiyo kwenye ukanda wetu huu. Kwa hiyo tunapaswa tuitumie kuingiza pato la serikali, na tunapaswa pia tuitumie kuleta utajiri kwa wafanyabiashara. Ukipita hii njia utakuta Mheshimiwa Meya, upande ule kule watu wameendelea kujenga kule. Mimi kama mkuu wa mkoa sifurahishwi na ujenzi unaoendelea tena kule. Hapa inawezekana mlijenga kuwasaidia watu wengi, lakini kama kuna hela upande ule mmeshachukua, hizo hela mzirudishe kwa wenyewe, kwa sababu lazima tufike wakati tuwe na uwekezaji wenye tija. Mabalozi pale wameanza kulalamika, hatuna kitu kipya tunachowekeza. Watu wetu wanahitaji kucheza michezo mbalimbali, hatujawaangalia pia kwenye uwekezaji huu. Siku za Jumamosi na Jumapili ukija hapa wamejaa watu, kumaanisha nini? Kwamba hii ni miongoni mwa beach za wanyonge, beach ambayo ni kimbilio la kila mmoja, lakini inabidi pawe pana hadhi ya kumaccommodate kiongozi mpaka mtu wa chini. Kiongozi akija hapa afurahia na kwenda kukaa wapi? Mtu wa kawaida akija naye afurahia na kwenda kukaa wapi? Lakini hizi bichi bichi zetu hizi zingewekwa katika mazingira safi, maana yake hapa ndio mahali panapobeba jina la Kinondoni, jina la Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeona kule pia ule uendelezaji tukizubaa, maana yake watu wataendelea kwenda mpaka Tanzanite, halafu tunachokiingiza kitakuwa hakina tija kwenye pato la mkoa wetu. Kwa hiyo itoshe kwamba ule ufikiri tuliokuwa nao kuhusu uwekezaji huu sasa unatosha. Na huu upande wa Police Mess kwenda ule upande wa Golden Tulip kwenda mpaka upande wa Sea Cliff kule, mkuu wa wilaya, kwa sababu uko hapa, meya uko hapa, nataka mtulie vizuri na brain kwamba pale tupate uwekezaji mzuri zaidi ambao utakuwa na jicho la kimataifa, starehe za kimataifa, uwekezaji wa kimataifa na kila kitu. Hapa tunawapokea wageni ndugu zangu kutoka mataifa mbalimbali. Ukienda hapa Maputo wana kibichi kidogo ambacho huwa wanakwenda kuwaonesha wenzetu mbalimbali. Sisi leo rais wa nchi yoyote akifika hapa Dar es Salaam, hatuna jeuri ya kumleta Coco Beach leo, kwa sababu hatujaweka katika hadhi inayostahili rais wa nchi yoyote aweze kupaangalia vizuri. Sasa mstahiki meya upo kule kwenye halmashauri, kwenye baraza, mkuu wa wilaya, hata hizi pavements ambazo mnaziweka hapa kwa pesa ya umma, ningelikuwa ndio mimi niko kule, ningelisema kila mfanyabiashara anayeingiza kipato hapa aweke pavement mwenyewe hapa, kwa sababu kama pana biashara nzuri, wapeni mwaka mmoja pavement, nyinyi fyatueni pavement, watachukua kwenu kwa kuchangia pavements. Kwa mfano niwaulize jambo dogo, ukienda pale Wavuvi Camp, bia inauzwa karibu shilingi 10,000 sio 8,000 pale, anashindwa kuweka pavement, si yule mtu anashindwa, anaweza. Lakini jambo jingine, mkuu wa wilaya, hapa pia ni maeneo baadhi ya wafanyabiashara wenye uwezo na wenye mashine wanakwepa kodi. Hizi pavements ambazo mnazungumzia hizi ni kodi ya siku mbili tu hapa. Kwa hiyo wekeni mpango na utaratibu maalum, wale wenye mashine ya kutoa risiti wasipotoa, kamateni wale. Kuna sheria. Biashara tusiende na tusipende kubembelezana sana katika utaratibu. Kama naingiza pesa, ipe serikali kipato chake. Kama hauko bado kwenye hiyo level ya EFD, basi wewe utalipa pango lako, utalipa umeme. Lakini jambo la tatu, tupate mpango mkakati wa namna ya kutoa maji taka yaliyopo. Sasa hivi watu wako wengi sana hapa, watu wa DAWASA. DAWASA wako wapi? Sijui kama mna mpango wote hapa. Mwisho wa siku hapa kitaruka kipindupindu hapa. Kikiibuka kipindupindu hapa, hapa tunapafunga. Tukifunga hapa tumeshaitia itilafu ajira za watu zaidi na zaidi na zaidi. Kikija kipindupindu kanda huu itabidi tufunge hapa. Lakini pia hapa kila siku polisi wanahangaika siku za weekend. Punguza gari watu wavuke, punguza gari watu wavuke. Tungekuwa tumepaboresha vizuri zaidi. Barabarani hapa tunaweka miundombinu inayojiseti yenyewe. Mtu kutoka kule atapunguza, atafunguliwa geti, ataondoka. Kwa sababu hapa pana ni starehe zone, ni zone ya kuvuka watu na kila kitu. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu wana Kinondoni, mpo hapa na wafanyabiashara mko hapa. Hii ni zawadi ya Mungu tuliyopewa hii. Wenzetu wa Uganda, ukienda pale Uganda hawana beaches, lakini wanatumia beach za Ziwa Victoria na wamruhusu mtu kuchezea beach hizo. Ukienda nchi zingine hapa hawana bahari, hawaijui. Mtoto tangu anakuwa hajawahi kuiona bahari. Lakini sisi tuna mabahari, tuna maziwa, tuna mito, tuna makorongo ya kila aina. Mpaka watu wengine wanakunywa hapa bia, wanaamua kwenda kuzamisha magari yao kwenye bahari huko mbele. Kwa hiyo ningeomba sana maafisa mipango wa Kinondoni, maafisa mazingira, hebu kaeni wasaidieni viongozi ku brainstorm kidogo kwa kitu chenye tija zaidi. Tusifanye vitu as usual. Tukihitaji sisi wenyewe kupata hela mfukoni mwetu bila kuangalia sustainability, uhai wa kesho, haitakuwa na faida. Kama tunataka muuza mihogo awepo, mazingira yake yapo hapa vizuri. Lakini je, kesho tunataka mtu mkubwa ametoka Marekani, ni rais wa nchi, ni kiongozi, wacheza mpira wakubwa, waigizaji, na leo Mheshimiwa Rais amefungua nchi vizuri sana. Je, nini kitu cha kuonyesha Dar es Salaam kwamba twende eneo fulani utaifurahia Dar es Salaam? Kwa jambo la kwanza nimesema upande ule kule ule, naomba tusiendelee kwa sababu kuna malalamiko pia kwa mabalozi wenzetu kwamba nataka eneo lote tuligeuze kuwa kama eneo la makelele, jambo ambalo halitawezekana. Lazima na sisi tuwe na kiasi, ili mwisho wa siku sasa tusiharibu ukanda wote yakajaa mabanda badala ya kujaa pia jambo jingine ambalo ni zuri zaidi. Kwa hii message nafikiri mmenielewa. Coco Beach oye. Inawezekana hamtanielewa leo kwa sababu natamani ungefanya biashara zako leo, lakini nataka niwathibitishie, nikisikia kuna hata harufu ya kipindupindu kesho hapa napiga loki pote. Hapa pote napafunga. Sasa mama unayeuza mihogo, unayeuza chipsi, unayefanya beach boy na kila kitu, utapata hasara kwa kiasi gani yakiibuka magonjwa? Kwa hiyo balozi wa kwanza wa usafi wa eneo hili ni wewe na mimi, ili mwingine pamvutie. Na ukikuta mtu anakuwa mchafu, huyo mkamateni, ikiwezekana mzabeni hata vibao, kwa sababu anawahatarishia biashara yenu, na mwisho wa siku ataibuka magonjwa. Mkifunga biashara mtakula wapi? Coco Beach oye! Nyie mkifunga biashara hamna mahali.
Mkienda kule kwa Mheshimiwa Mpogolo kule atakwambia rudini huko huko kwenu Kinondoni. Mkija tena huko unasema kumefungwa. Kwa hiyo lindeni eneo lenu linalowapa chakula kwa kuwa wasafi na kuwa wabunifu zaidi. Kwa baada ya kusema haya, nawashukuru sana. Endeleeni kuwa mabalozi wazuri. Hapa pia kuna baadhi ya watu tumeripotiwa wanashiriki kuuza madawa ya kulevya na kuyapokea madawa ya kulevya kutoka kwenye kona kadhaa kadhaa. Tuko na maafande hapa wanafahamu nyendo zenu baadhi yenu. Wengine mnajifanya mnaogelea ogelea, kumbe mnakwenda kupokea vimizigo mahali mahali huko. Sasa tabia hiyo ife, tuilinde Dar es Salaam yetu kwa maslahi yetu. Baada ya kusema haya, mvua ni nzuri kwa sababu ina manufaa yetu. Na kuna mahali nimesema watu wakati fulani anakimbia mvua lakini anaikimbilia bia. Sasa bia nayo ni maji kama ilivyo mvua. Kwa hiyo ukiona mvua inanyesha, baki kwenye mvua kwa sababu mvua ni baraka zaidi. Sasa jamani, mvua ni baraka. Tumetoka kuangalia eneo fulani hapo. Yote hii ni kwa ajili ya kupendezesha miji yetu. Lakini mwisho ni washukuru na kuwapongeza Kinondoni kwa ubunifu pia ambao umeendelea kuufanya. Lakini ongezeni spidi ya kusimamia katika unadhifu zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, endeleeni na kazi, tusipoteze muda kunisikiliza. Nadhani sasa mje muongee nao hapo, si ndio? Haya.
Coco Beach oye! Mkuu wa mkoa oye! Sawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenzetu nishukuru kwa swali hili na mimi nilishawahi kulipata. Ni kama wiki mbili hivi tatu. Kama ambavyo nimesema pana miogo mizuri, mimi pia ni mteja wao mkubwa hapo. Huwa nakuja kuitafuna hiyo miogo. Mbona mpige makofi sasa jamani? Si mna mteja? Kwa hiyo niliambiwa juu ya hili. Hatua ambayo nilichukua, nilizungumza na mkurugenzi na timu yake. Sasa ili kulimaliza ilikuwa ni tuje wote na hawa. Bahati mbaya tu ratiba ziliingiliana ingiliana kidogo. Lakini ahidi mbele yako, Jumanne au Jumatano wiki ya kesho tutakuja na mkurugenzi na timu yake, tukae na wafanyabiashara, tuzungumze, tulimalize, biashara ziende vizuri na kodi iweze kulipwa.
Nashukuru sana kwa hoja. Kwa mkuu wa wilaya na mmea wanalibeba, wanakuja kwa ajili ya kufuatilia haya yote. Lakini zaidi mkuu wa wilaya kuwa makini zaidi na masuala ya mlipuko wa magonjwa. Very important. Hilo ndio muhimu sana. Mkicheza nalo hilo mmepafunga hapa. DAWASA miundombinu kuja kuiangalia vizuri na kuwashauri nini kifanyike. Inawezekana walifanya haraka haraka kwa sababu ya kuaccommodate wafanyabiashara. Njoni wasaidieni.
Okay.
Kwa hiyo wakija sasa, mambo yote na maswali yenu kila kitu wapeni wazee hawa. Sawa sawa jamani? Mpeni mheshimiwa meya, mpeni mheshimiwa mkuu wa wilaya, mpeni mkurugenzi. Alafu yatasuluhishwa. Kama nilivyosema hapa kuna wafanyabiashara wa aina kwamba ni kweli nyinyi, kwa mfano pale Wavuvi Camp anashindwa kuweka pavement pale mbele, hashindwi, si ndio? Lakini muuza mihogo wa kawaida anaweza kushindwa. Lakini yule anayeweza, si tumshirikisha aweke? Mmenielewa mpaka hapo? Tutumie vifaru vyetu kuingia vitani. Kwa hiyo tunavigeuza hivyo hivyo. Wewe kama wavuvi una mapato, Mungu amekujalia kwa ubunifu wako, basi mapato mengine leta ziwekwe nini? Pavements. Si umeelewa mpaka hapo? Lakini wakati fulani kule kuna mipira, watu wanacheza. Coco Beach maana yake ni kwamba sio tu ya wanywa pombe wala sio watu kuja kula mihogo. Kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kupata upepo wa bahari na kucheza mpira. Uongo? Inabidi pia kuandaliwe sehemu za kukimbia. Inakuwa sehemu nzuri ya starehe. Mtu anakuja kwa ajili ya michezo, mtu anakuja kwa ajili ya nini, anakuja kujifunza uogeleaji, anakuja kujifunza vitu vingine vingi. Kwa Coco Beach inabidi iwe package. Lakini leo hata mtu angeamua kununua vitu, kuweka hela, kufanya nini, panakuwa pana sehemu ya huduma za kifedha nzuri, zipo masaa 24. Na tumesema Dar es Salaam sasa biashara ni masaa mangapi? Biashara ni masaa 24. Kama guest iko wazi masaa 24, wewe kwa nini unauza chakula na unalala? Yule guest atakula kitu gani wewe ukifunga? Jamani, si mmenielewa? Si mmeelewa jamani vizuri? Guest iko wazi masaa 24, alafu wewe unayeuza chakula umefunga, si ndio? Yule atakula nini? Biashara zinaathiriana, uongo jamani? Kazi kwenu. Asanteni sana.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.